Au daktari, ina maana ni kwa mfano labda nikichukua tu hiyo ya maji, kuna haja ya kuchukua vile vingine vya zile dozi nyingine ya kuchemsha maji unanywa kwenye chai?
Kwa nature ya damu yako,
Mm.
kwa nature ya damu yako, unajua tatizo la masuala haya ya vipimo, we hasa kilikuwa kitu gani na kitu gani kilikusumbua kwanza kabla hicho ambacho kilipata nafuu?
Mimi nilipata tu nafuu mwili wote, yani nilikuwa naumwa tu mwili wote, ndio kwenda kupima nikagundulika, ndio nilivyoanza dawa zako kidogo hivi nilivyo, yani tena sio kidogo, niko tu vizuri, lakini kwa dozi ile ile niliyokunywa
Ambayo ilikusaidia nini na nini?
ilinipa nguvu, ilinipa hamu ya kula, maumivu ya kuumwaumwa yameisha. Yaani nilikuwa na kikohozi fulani hamna, lakini sasa hivi nimebakia na viupele, nakuwa na washwashwa kama hivi, ikitokea hivi nikikikuna kinabaki alama na miguuni.
Lakini kwa asilimia ngapi ambayo unasema kabisa hizi mimi zimeondoka tatizo hili?
Asilimia hata 99 kabisa.
Asilimia 99.
Namshukuru Mungu sana kwa kweli, sikuwa hivyo. Nimeanza kutumia zile dawa na hali mbaya sana, nilikuwa za weight ilikuwa imeshuka sana,
Hali ilikuwa mbaya sana.
yaani mimi nilivyokuwa najiona sikuwa vizuri yani.
Haukuwa vizuri. Imesaidia mi kutembea tembea hivi angalau kuwaona wagonjwa. Saidia, tunaona kosa linalofanyika, lakini kikubwa ni kipato. Changamoto inawakuta watu wengi kipato, lakini vile vile uelewa. Tunaona majibu unayoyaona mimi hapa kwenye hichi kipimo, ingelikuwa umefuata ule utaratibu. Kwa mfano dozi ni mwezi mmoja na wiki mbili, si ndio? Alafu ukafata ile mara moja, mimi ningekupa mwaka mmoja.
Imekwisha
Hapa hapa hata hivi ni negative, lakini sio ile negative ambayo mimi naipenda, ambayo unaweza kumhakikishia mtu kuwa uko salama kabisa.
ile nzuri.
Unaona? Sasa hii inakuwa ni unashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Labda sababu nimekaa muda, nilikuwa nimeshamaliza dawa zile.
Lakini nature hii damu positive ngumu sana. Hata imekupa mafanikio hayo ni kumshukuru Mungu sana. Nature hii damu ni ngumu, ni nyepesi, alafu isha copy kuacha ile kurudi kwenye mfumo wake, utamaliza matusi tu kutoka na watu. Lakini nature ni hii damu. Mimi ningeshauri kwa hii dawa ya maji ingekufaa. Na wewe huko hapa Shinyanga, sio? Unakaa maeneo gani hapa?
Nakaa Mwasele.
Mosele. Kula vitu sana vinochangia vitamini C sana. Hapa na hiyo ni nauli shilingi ngapi kutoka hapa mpaka sehemu Mosele, kama ndo Mosele?
Kwa boda 1000.
1000.